Dullvani bwana, da, kwa hili unatukosea sana Wanyabi au Wananzengwe, naweza nikasema. Ni moja kati ya comments ambazo nimekutana nazo kwenye ukurasa wa Dullvani baada tu ya kuja na hii kitu ambayo wenyewe wanaita sanaa. Unajua bwana, kitu anachokifanya Dullvani wanafanya wasanii wengi sana, wapo kina Joti wanafanya, yani kuigiza, kuvaa uhusika kutoka kwenye jinsia ya kike kwenda kwenye jinsia ya kutoka kwenye jinsia ya kiume kuja kwenye jinsia ya kike, wengi wanafanya, lakini kwa Dullvani hii inaonekana kuwa too much and half, kwa sababu Dullvani amekuwa akipata sana hizi tuhuma mtazamaji. Unajua Dullvani amekuwa akifanya comedies kwa njia ya kuigiza uhusika katika staili ya kinadada, yani inamaanisha kupaka lips midomoni, lakini pia kope na mawigi, naweza nikasema haya mawiving sijui mnaita kinadada. So Dullvani amekuwa akifanya sana hivyo vitu, lakini pia Dullvani ndo moja kati ya comedians ambao wanavaa uhusika huo wa kinadada na wanaongoza kwa kulalamikiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yani vile the way ana perform, naweza nikasema style yake ile ya kicheko ambayo amekuwa akifanya, kicheko chake, ana kicheko fulani hivi ambacho da hata kina dada nafikiri wamekitafuta sana lakini hawajaikipata. So Dullvani bana amezidi kuchekesha, naweza nikasema ameweka taharuki kubwa sana kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa, mtandao kama Instagram ambako ndo ana followers wengi, kwa picha ambayo imevuja. Unajua mtazamaji, kuna picha moja imetembea, yani da nashindwa hata kukuonyesha kwenye uhalisia fulani, kutokana tu na protocol za TV yetu, lakini ni picha ambayo kiukweli kama mtoto wa kiume hutaki kufanya, naweza nikasema kitu kama hicho. Ni picha ambayo kwetu sisi watoto wa kiume naweza nikasema sijui naweza nikaizungumzia vipi, lakini hata kwenye familia ya Dullvani si kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Unajua pozi ambalo amelikaa pale bwana Dullvani, mpaka kina dada wenyewe wanasema da, sio kwa kishundu hiko braza, kwa sababu hata sisi kina dada bwana hatuwezi kufikia pigo hizo hapo, kakibenua fulani hivi. Unajua mwanaume mtoto wa kiume ile unaamua kupiga picha umekibenua kishundu fulani juu, alafu pozi fulani hivi, hata kama ni sanaa basi du, kwa hili sijui mi siwezi nikazungumza sana, kwa sababu inawezekana pia ni moja kati ya protocol za sanaa, kwa sababu sanaa bwana ina mambo mengi sana. Lakini Dullvani bwana amefika mbali kwa kuamua kutuwekea picha zenye mtindo huu hapa. Au Dullvani amekuwa akiongoza kwa kuvaa uhusika ama uhalisia wa jinsia hizo za kina dada. Ukiangalia baadhi ya picha hapo unaona mapigo yake mtazamaji, pigo fulani hivi, kitenge kimefungwa juu, kinini kinaitwa sijui mara baibui za hapa na pale, yani da I say too much. Inafikia kipindi Dullvani bwana ukimfuatilia anaweza akakuchanganya akipiga pigo zake fulani hivi, huwa zinakaa kama kina dada kabisa. Yani unaweza ukamcheki hivi afu ukahisi kama mbona bidada fulani hivi. Yani uhusika ule wa kina dada akiuvaa anauvaa kweli kweli yani. So moja kati ya vitu ambavyo comments moja ambazo nimekutana nazo pia kunako ukurasa wake ni kwamba kuna mwana mmoja anasema, kwanza unatukosea sana sisi Wanyabi wenzako ama Wakurungwa wenzako kwa picha ambazo unatuwekea na ziwei ambavyo unakuwa unavaa, lakini pia unaikosea nchi kiujumla kwa sababu unahamasisha tabia za kigei, yani ushoga ambao serikali imekuwa ikipinga muda mrefu sana. So uhusika ambao amekuwa akiufanya Dullvani, wengi wanadai pia anahamasisha mambo za kishoga, kwa sababu binadamu bana, siku zote mtazamaji, tumekuwa hatufanani. Wewe unaweza kumuona mtu hivi, lakini kuna mtu ambaye akimuona Dullvani akawa tayari akapata na hisia fulani. Sisi watoto wa kiume hatufanani bana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasupport hizi harakati za ushoga, wanaweza wakaona hii picha afu wakawa wamevutiwa pia na wewe, mwisho wa siku wakaamua kufanya kitu ambacho labda kinaweza kisiwe kizuri kwa upande wako, afu ikawa kama so kitu kizuri sana. So Dullvani bana anachukulia ni vitu vya kawaida sana kuvifanya yeye kwenye maisha yake, lakini sio kwa picha hii ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo. Ni picha moja ambayo da Da, naweza nikasema imenishangaza sana mimi kama mtoto wa kiume. Kama ni sanaa basi da, kwa sababu hii picha inadaiwa ni yake, hajapo alijaribu kidogo kuikwepesha, lakini inadaiwa ni yake na haikwepeki kwa sababu kishundu na mdomo pale unaonekana ni wake kabisa. So ameamua kuonyesha kishundu fulani upande wa kushoto hapa, mtazamaji. I say ni moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza sana. Kwa hili watoto wa kiume tunakuelekea na haya maradhi yanavyozidi kuongezeka hapa duniani, sijui Mwenyezi Mungu atunusuru tu, lakini ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri hakipendezi sana kwenye nchi yetu na mbele ya Watanzania. Kama ni sanaa basi ibaki kuwa sanaa, lakini tusifikie hapa kupiga picha hizi ambazo ni za utupu kabisa. So bwana Dulivani da blaza, sijui, lakini Tanzania naamini ni nchi ambayo ina mipaka yake ya kufanya vitu na vitu vingine kama hivyo. Mtazamaji, basi endelea kutazama Bongo Connect, usisahau kusubscribe, comment, kushare. Mimi naitwa Samba, asante sana.